Kwanza Simba wanatudanganya kwa sababu kauli ya kwamba tunatengeneza timu inazungumzwa pale ambapo Simba amepata matokeo ambayo sio mazuri.
Ah, okay.
Lakini Simba ikipata matokeo ambayo ni mazuri, watu wanakuambia tuna chase dreams, tunataka kwenda kuwa mabingwa msimu huu. Kwa hiyo huwa wanatembea na matokeo yatakayopatikana. Kama wamepata matokeo ya ushindi, watakwambia tunatafuta ubingwa msimu huu. Lakini kama wamepata matokeo labda ya sare au kupoteza mchezo, watakwambia tunatengeneza timu.
Timu.
Kwa hiyo wanatudanganya, hawatuambii ukweli wa nini ambacho wanakihitaji kwa msimu huu. Kama ni kutaka ubingwa waseme wazi kwamba tunataka ubingwa. Kama wanatengeneza timu waseme wazi kwamba tunatengeneza timu. Isikafika mwishoni mwa msimu wanachukua ubingwa afu wanakuambia sisi tukatake ubingwa ila udhaifu wa timu zingine umesababisha tumeenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni kauli fulani ambayo Simba ni kauli mbili ambazo Simba wanazitumia kutokana na aina ya matokeo ambayo wanayapata. Lakini kwa mimi ninavyoitazama Simba, sitazami Simba kama timu ambayo inatengenezwa sana. Ila Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi wapya, lakini hao wachezaji wapya ambao wameingizwa kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji ambao wana experience na mechi mbalimbali za kimashindano. Yaani tayari kila mchezaji ambaye ameingia kwenye klabu ya Simba ana zaidi ya misimu miwili mitatu kwenye soka la ushindani. Yaani kuanzia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kutoka kwa nje ya taifa la Tanzania, lakini pia wale ambao wamekuja wapya ndani ya soka la Tanzania ambao wamecheza hapa Tanzania kwa muda mrefu. Mfano ukiwa na mtu kama Yusuf Kagoma, huwezi kusema kwamba unatengeneza timu kwa mchezaji ambaye hana experience. Unatengeneza timu na mchezaji ambaye tayari ana experience. Maana yake bado watu wanahitaji kupata matokeo mazuri kwa sababu umeingiza mchezaji ambaye ana uzoefu wa zaidi ya misimu mitatu kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ukimuingiza mtu kama Awesu Awesu, maana yake hauwezi kusema kwamba unatengeneza timu mpya ya ambayo labda ina wachezaji ambao hawana experience, ila unatengeneza timu mpya kwa wachezaji ambao wana experience kubwa, kwa sababu Awesu Awesu ana zaidi ya misimu minne kwenye ligi kuu. Yaani kacheza Arusha kule kwenye ligi daraja la kwanza huko.
Yes.
Kaenda kacheza Kagera Sugar, kacheza Azam FC, kacheza KMC, leo yuko Simba. Maanake tayari kacheza kwenye timu kubwa kwenye ligi kuu, kacheza kwenye timu tatu. Simba ndio timu yake ya nne. Maanake huyu sio mchezaji ambaye hana uzoefu. Ni mchezaji mpya kwenye klabu ya Simba, lakini ana uzoefu wa zaidi ya misimu mitatu kwenye ligi kuu ya Tanzania.